On to the next one, tuko na Asumani.
Mhm.
Anaitwa DJ Ally B. Sasa bwana, baada ya ndugu yetu kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhamia kwenye mjengo wake mpya, kukaa kuna maswali mengi sana, na tunakumbuka kwamba mwishoni mwa mwaka 2023 DJ Ally B alishare na mashabiki, alishare na Watanzania vitu ambavyo kwa mwaka 2023 aliweza kuvifanikisha, umeelewa?
Mm. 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 Okay.
Alijipangia na aliweza kuvifanikisha. Na kwa mwaka 2023 mwishoni mwishoni aliweza kuingia, hajaingia by the way, lakini tuliweza kuona mjengo mpya ambao atahamia, na maswali mengi yakawa ni kwamba je, ndugu yetu amejenga, amenunua mjengo au amepanga?
Mm. Okay. Au amepanga.
Umeelewa eh?
Okay.
Sasa Ally B yuko hapa na anatujibu maswali yote ya walimwengu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba amejenga, amepanga au amenunua hilo eneo. Haya, hivi ndivyo ambavyo ilikuwa, kwa sababu tulipata nafasi ya kumtembelea nyumbani kwake Mbezi.
Okay. Sawa.
Kuna kitu ambacho nimekiona inabidi DJ Ally B akeke sawa. Hii njia hii bwana, tumeshindwa kufika mpaka hapa kwa sababu njia kidogo haijakaa sawa. Tumepaki gari kule, waonyeshe kule, waonyeshe kule bwana Rama. Tumepaki gari kule, unaona gari yetu ile pale ile. Kwa sababu ya njia kidogo hii haijakaa sawa. Njia hii unaiona, inabidi hapa kidogo DJ Ally B aeke sawa. DJ mkubwa bwana, mzigo anao. So twenzetu ndani kwenye White House ya DJ Ally B, White House. Hongera sana. Nini ambacho kinaendelea hapa?
Hapa bana nilikuwa naosha gari. Sasa matope, si unajua hapa nje pa bovu bovu. Sasa yale matope yalivyokuwa mengi nikaona sio issue, nikaosha gari.
Na.
Sasa nimeona tu kuliko kijana wangu na wakati mimi sina kazi nimsaidie.
Okay. Bwana, kumbe ukiwa nyumbani kidogo unasaidia saidia kazi.
Sina ubishio wakati niko nyumbani kwangu. Unaweza kuwa bishio huko barabarani, lakini huku si unaona kama michanga ilivyokuwa mingi, lazima tuhakikishe tunasafisha nyumba yetu inakuwa poa. Vijana wanaingia tenti hapo nini? Unyama.
Hivi tushamia hapa eh?
Actually bado. Bado nafikiri kati ya kesho kesho kutwa. Kwa sababu nilikuwa nataka nimsurprise Mama Simba, lakini mmeshaharibu surprise. Mashushushu kibao. Mama Simba anapewa hongera.
Bwana noma sana. Okay, sawa sawa. Bwana Ally B, kuna mtu sasa hivi anajiuliza bwana. Na kuna mtu kwanza amekuwa inspired baada ya kuona namna ambavyo uko hapa nini mjengo mkubwa na vitu vingine kama hivyo. Wanaamini kwamba kumbe udj unalipa na vitu vingine kama hivyo. Miluzi sio ya bure. Nakubali. Bwana, hapa tumepanga mzee wangu ama ni tumenunua hapa?
Hapa bana tumepanga. Tusio wanafiki wala nini. Hapa tumepanga. Na Mungu akijalia tutapanunua hapa hapa. Sio kila kitu bana mipango. Ukiwa na mipango na ukionyesha nia inawezekana. Ila hapa nimepanga lakini nitapanunua.
Hapa naenda kama ngapi kwa mwezi?
Hapa kaka.
Kodi hapa.
Sijui.
Asumani.
Mwanangu.
Hujui tena?
Yaani bana nakwambia kaka wewe acha. Kwa sababu hapa sasa hivi natengeneza sitting room nyingine ya juu ya watoto. Sasa I don't want to rush, you know. Na hapa mzigo ambao nimeweka hapa kwenye renovation tu almost imeenda kama 200 hivi.
Ally B bana. Ally B bana.
Wallahi na hapa dini yangu Islam.
Sasa Ally B mwanangu 200 si unachukua nyumba kino hiyo?
Sasa ndio maana nakwambia ni levels bro. Huwezi elewa, utaelewa Jumatatu.
Yaani kuna mtu aje Nitaelewa Jumatatu. Bwana, kuna mtu anajiuliza innovation nini? Yaani ukarabati ambao umetumika hapa ni takriban milioni 300. Ally B.
Ongeza sifuri kaka.
Milioni 200. Nimeongeza milioni 100 juu.
Tajiri hiyo nyingi sana. Hiyo unatoa nyumba.
Lakini milioni 200 mwanangu unapata nyumba Ally B.
Sasa hapo mwanangu unabidi na wewe mwenyewe ujiongeze.
Moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi watu wengi ambavyo wanafeli, especially kwa watu ambao wanakuwa kwenye industry ya burudani ni kuingia kwenye trend
Mm.
alafu kukaa kwenye trend kwa muda mfupi.
Kumaintain.
Yani kushindwa kumaintain kuwa kwenye soko kwa muda mrefu au kuwa kwenye trend kwa muda mrefu, kitu ambacho DJ Ally B ameweza kufanikiwa. Yani alikuja tukamfahamu kwa miluzi yake, kwa mbwembwe zake, na bado ameendelea kusustain kwenye game, bado anaendelea kutrend, bado anaendelea kufanya vizuri.
Mm.
Sasa changamoto inakuwa wapi kwa watu wapya ambao wanakuja kwenye game, wana trend kwa muda alafu mwisho wa siku pa wakina watu kama kina Pierre hivi, Misso Misondo vipi?
Wakina Pierre. So, alafu kweli. Alafu wamefanya chwa chwa.
Misso Misondo vipi?
Eh. Umepigaje hapo?
Umepigaje hapo? Bado bado trend Misso Misondo.
Okay.
Haya, huyu hapa Ally B.
Before being on trending, Nilikuwa DJ mkali kabla kuwa watu kunijua, mimi tayari ni DJ mkali. Kwa hiyo watu wananijua wakati mimi tayari ni DJ mkali. Kwa hiyo ni rahisi kusustain kwenye game muda mrefu kama sio trend imekufanya uwepo pale. Kama yani before trending ulikuwa unafanya vizuri. Kwa hiyo ile trend imekuja tu mimi kuniboost. Lakini mabunda nilikuwa napiga before hiyo trending nini kabisa.
Tambo.
Yani way back. Kwa sababu Range Rover nalo huu mwaka wa 5 bro. Sijanunuliwa na mtu tangia. Yote ni kwenye mlango tu.
Speaking of kufanya show bwana, hapo off camera tulikuwa tunazungumza kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao sio ndoto zako sana ama hauishi sana kwenda kufanya show nje, kwa sababu sio show ambazo zinaweza zikakuingizia kibunda. Lakini kuna watu sisi tumeona wanaenda kufanya show nje. Speaking of mtu kama RJ the DJ recently ametoka Marekani, umeelewa eh? Na amefanya show kule mwezi mzima na akarudi akatupiga na kitu kizito pale ofisini, akavuta ndinga yake moja hivi, akasema wadogo zangu Marekani hakukudanganya. So mimi napata shida unavyoniambia kwamba bwana Marekani kibunda sio rahisi kukipata kama ukiwa unapiga show hapa hapa TZ. Hii imekaaje? Tunaamini mbele kuna mtonyo zaidi.
Mimi hapa binafsi ni wewe tu ulinukuu vibaya. Nilisema kuna wale watu ambao unakuta anaenda ku DJ Dubai anakaa huko huko. Mnaelewa? Lakini mimi naamini hapa pa Bongo ndo mitonyo ipo mingi. Lakini kwenda kupiga tour kama hivyo, napiga sana tour, nimepiga tour UK, nimepiga Nairobi, nimepiga Uganda. Na hapa sasa hivi Mungu akijalia katikati ya mwezi huu na tour Dubai. Kwa hiyo ni katika ukuaji wa tasnia lazima vitu kama hivyo viwepo. Lakini sikuwa na maana ya kwamba kwenda kupiga show nje upige mabunda, no way bro. Unapiga mabunda ya kutosha. Ila sio eti mtu anakwambia Ally B njoo huku Dubai kuna klabu. Mimi level ya kupiga klabu nishapita. Sasa hivi mimi naenda kupiga klabu, nikienda Dubai napiga klabu 5, 6, 7 narudi Bongo. Na hiyo 5 ni siku moja napiga moja, siku nyingine nategemea na umbali wa klabu.
5 milioni au tano clubs.
Kaka mimi nakusanya mabunda kaka. Hiyo milioni wewe umeitaja hapa sasa hivi mambo ya Dubai huko. Dubai huko ni dola 5,000 kwa show. Sasa mimi ni mwenzako.
Afu ukae tu bishare na mtu kama Juma Lokole.
Mimi hapa unajua mimi kiukweli kabisa. Afu Juma mwanangu, afu ile interview ile siku ile ile alikutana na mimi. Sasa nikashangaa mbona kama Juma ananichekea sana, kumbe kuna mahali ameniua. Haya maisha ya Dar es Salaam ni unafiki tu.
Moja kati ya vitu ambavyo vilivyo trend ni kitendo cha DJ Ally B kutoka Dar es Salaam na kwenda kumtembelea bibi yake, umeelewa eh?
Mm.
Nyumbani kwao huko. Sasa moja kati ya vitu ambavyo walimwengu walizungumza sana ni namna ambavyo yale mazingira yalivyokuwa yanaonekana ambapo bibi yake Ally B anapoishi, umeelewa?
Mm. Okay.
Mazingira yalikuwa vizuri, hayakuwa vizuri yani. Yaani kwamba watu sasa jamani, huyu ndo bibi yake DJ Ally B anaishi hapa.
Uh-huh. Mm.
Kweli?
Sasa utajengea kila mtu jamani, si lazima kwanza wewe ujiweke sawa, alafu ndo unaenda unajenga.
Kweli. Bibi jamani, bibi hata vyumba viwili.
Hapana, sikiza nikwambie kitu.
Bibi hata chumba kimoja na sebule.
Ngoja nikwambie Mchaga, sisi tukisema hapa twende, mtu akichukua kamera aende kwa shangazi yako, mjomba wako, bibi yako, baba yako mdogo, kuna namna eh, eh,
Sasa hatusemi hao. Mfano mtu kama bibi mzaa mama. Bibi ambaye amekuzalia mama yako mzazi.
eh. Ni kweli, ni kweli.
Unajua bibi ni kama mama.
Yaani unachokisema
Chumba kimoja na sebule na choo ndani.
mi again, mimi sitaki hakuna ambaye amesema hashindwi, hakuna ambaye anasema kwamba hashindwi, lakini maybe alikuwa anataka kwamba ngoja nikamilishe hivi then nitaenda sasa kuangalia familia yangu huko kwingine wanafanyaje fanyaje.
Ally B anashindwa. Ally B anaendesha magari ya thamani gani? Ally B anapiga dili za thamani gani?
Mi ndio kitu ambacho nakiwaza, sio kwamba hashindwi, kwa sababu hapa ukija ukiangalia sawa
Chumba kimoja na sebule bei gani? Ally B ashindi bana. Anyways, lakini tusiwe tuna maneno mengi, as long as yeye yupo hapa atuambie, awajibu walimwengu kwa hichi ambacho
eh, akujibu pamoja na wewe.
Kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukiweka wazi. Unajua bibi, cha kwanza kabisa bibi yangu ana watoto 8.
nani
Alafu cha pili mimi ni mjukuu wa bibi yangu. Alafu cha tatu bibi yangu alikuwa anakaaga nyumbani kwetu before mama yangu hajafariki. Kwa hiyo mama yangu alipofariki ndo mjomba wangu akamchukua. Na pale bibi yangu haoni. Kwa hiyo mke wa mjomba wangu ndo anamsaidia nini pale Morogoro. Lakini bibi yangu ni Mpare, anakaa kijijini huko Upareni. Nyumba ya Upareni ya bibi proper. Sasa mimi nimjengee mjomba wakati nyumba ya bibi kijijini iko vizuri? Kwa sababu watu wamemwona bibi wamehisi labda bibi pale ni kwake, lakini kumbe wala bibi. Lakini afu apart from bibi, mimi naishi maisha yale ambayo I don't fake. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimepambania ndoto zangu kufika hapa nilipofika. Ndio maana leo hii umenikuta niko nyumbani kwangu, nilikuwa naosha chuma kile pale, chuma kingine mama Simba kaenda nacho kazini, chumba kingine mdogo wangu katoka nacho, chuma kingine kiko nimeenda kukipiga kiwe proper.
kile pale eh?
Kwa hiyo na Na vyuma vinne proper, alafu chuma changu hamna hata kimoja unaweza kuja kuniomba kuniazima, yani uwezi. Kwa sababu ni chuma ambacho mwenyewe unaona da, nikiazima in case ikitokea. Sio, umenielewa tajiri? Kwa hiyo sometimes kwa sababu sisi binadamu tumeumbiwa kuongea. Kuna wale watu ambao wanaweza kuongea ili wale.
Kama Juma sasa.
Exactly. Lakini sasa kwa sababu Juma yeye ameumbiwa hivyo apige 1 2 3 maisha yaende. Unakubaliana na hali halisi kwa sababu usiposemwa hufanyi vizuri. Ukisemwa tajiri, endelea kupambania ili endelee kuongea kila siku. Asumani.
Juma pia akazidi kwenda mbali. Akasema ni dalali, yani magari yote mei dalali. Alafu pale ambapo Mama Simba anafanya biashara, deserve kuwa pale. Inaonekana kiframe fulani hivi kama kichochoro Sinza.
Asa hapo Juma ameenda mbali sana. Unajua sometimes mwanangu, unajua kila kitu kuna kuanza. Afu pale sio chochoroni kabisa. Sema Juma tu kaamua kuiweka hivi. Mwanangu ushafika dukani kwa Mama Simba?
Kwa Mama Simba mimi sijawahi kufika kwa kweli.
Usingeniuliza hilo swali. Kwa hiyo sometimes unakuta amesema mpaka Mama Simba, wakati ile Range Rover langu lingine ukiangalia kwa nyuma lina Lena. Mama Simba anajifunza kwenye Range Rover Dream car ya mtu. Mama Simba anajifunza nao. Alafu Juma anajaza, amenikosea sana Juma.
Alafu kuna watu wanaenda driving school wanajifunza kwenye ST.
Tajiri, imagine sasa Mama Simba anajifunza na Range. Alafu leo hii tena bado mtu ananipiga. Haiwezekani. Tutapambana.
So kuna mtu anajiuliza bwana, kwa nini Ally B baada ya kutoka kwenye ile nyumba yake ambayo alikuwa anakaa mwanzo, kwa nini asingejenga? Akahamia tu kwenye mjengo wake kama wengine ambao wamefanya, wameshusha mijengo, wakina Mwijaku, umeelewa eh? Wakina Aristotle, wakina nani? Mbona tunauona huo uwezo kwa Ally B?
Ni kweli mwanangu, na mimi hapa mpango ambao nao ni kununua.
Sio kujenga.
Sio kujenga. Kwa sababu kujenga ndo kama ile unakuta umeona kwa mfano mmoja wako unaposema ile hela, ukute ni mafundi ndo wamempiga. Sasa mimi
Bilioni 1.3.
sitaki mambo hayo. Kabisa. Mimi nataka tu nile buba kama hapa nilivyofanya.
Bwana nakubali. Bwana sema hapa nje tuweke sawa mwanangu Ally B hapa, tupaweke sawa kidogo kinjie.
Pambania kombe hivi sasa hivi naleta vifusi hivi sasa hivi hapa na ndo maana sitaki kurush kwa sababu ile gari yangu nyingine ya chini ile hapa kushuka hivi ni mtihani. Kwa sasa hivi yenyewe nipo kwenye mpango ambao kushusha vifusi napiga na kazege fulani hivi, yani mtaa mzima wataona kabisa neema imefika. Asumani yuko mtaani.
Asumani. Bwana mimi nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Enjoy sana, maneno kidogo, pesa nyingi.
Maneno kidogo.
Pesa nyingi. Na ile ikiwepo haijifichi, haijifichi kwa sababu mazingira tunayokaa, vitu tunavyotupia, watu tuliokuwa nao waliotuzunguka, na isitoshe kabisa cha kuongezea, hakikisha una empower cycle yako ili umbea usiwepo kwenye cycle yenu. Umbea unaleta chuki, fedheha. Sasa kuepuka hivyo vitu, wape wale machawa chawa hela. Ndio maana kama vile Diamond anavyofanya, anawapa hela chawa wake wote, muda wote wanamuongelea yeye.
Na Simba loma Simba Dangote. Omalicha, omalicha, kakiwogogo feki natingisha. Unaona sifa, tumisifa, uendele kuzigida utazilipa. Wajifanye boni hapa mzaliwa, gacha kutukikitaka kinaliwa. Mwanangulu bin Papa maziwa, chapo fululu mimbata unalia. Kwanza poleni, poleni, napa wote poleni, natakia poleni, na wasalia poleni, mloachwa poleni.
Okay. Bwana hayo tu kwenye front page ukurasa wa mbele na Kala Med yuko hapa na tu connect. Let's fly together and twende mambele mbele.
Okay. Wachawe, wachawe.